Naam, huku nasikiza Baraka1 TV kutoka DRC. Ni saa 6 saa Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, ndugu yako hapa the one and only town DJP. Naam, nachukua nafasi hii pia niseme kwamba big up kwa wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV toka pande zote za dunia, na pia bila kusahau Pesera ambao wako pale Alonja. Hawa ni watu wetu wanafanya kazi kubwa sana. Namuona Pichen pamoja na timu yote pale. Kamanda saluti. Big up sana kwa Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, Dieudonné Buto, Tomzo Satemenda, Irene Dafeza Daletesia, sijamsahau pia ndugu yangu Lucien Mobutu, Kizabi Ayeba, Mashaka Yamba, Sani Ramadhan, wote najua kwamba mko wengi sana. Biondo Kilamba Mawe ni Ramakei Afrika Kusini. Ndugu zangu, bila kupoteza muda sana, unaona kile ambacho nilikuwa nakiongea mara kwa mara sorry. Kutokana na mifumo ambayo wenzetu wako wanajitengenezea. Andre Bya Dunia aliongea point ambazo mimi mara mingi nakuwa niko naongea na Wakongomani. Nchi hii ili tuweze kuisaidia inaomba sacrifice. Sawa. Kila mmoja kwanza ajikubali nafasi yake kwamba mimi niko tayari kuacha hii ili tufanye hivi. As long as bado hatutakubali kuacha kile tulichokuwa nacho kwa ajili ya faida ya walio wengi, tutaendelea kuteseka. Naona? Nous devons d'abord nous sacrifier. Il faut tosala kaka sacrifice. Soki tosali sacrifice te, mboka oyo na biso ekotikala kaka bongo. Ekotikala kaka bongo. Unaona? Sasa ndo hii hapo yenye unakuta Wanyarwanda wako wanazidi kujimobilize. Wako wanazidi kujimobilize. Tofauti na hii yenye tutakwenda kumsikiza Andre Bya Dunia na kwa ile ambayo niliwaambia saa 6. Kuna kwanza hii hapa nikuonyeshe kwanza hii ambayo walifanya hii declaration, wameweza ku baavoka. Sawa? Baavoka ya Banyarwanda baliweza kufanya declaration, banasema ke biko wana kuko kunafanyika genocide ya Banyamulenge, yenye ewe banaiita kwamba genocide silencieux yenye iko nafanyika mu RDC, na huku wanaomba communauté internationale iweze kuintervenir juu ya faveur yao. Huku unasikia gisi biko nafanya ba avocat, na parmi ba avocat ya ba jamaa banatoka kuko benye biko Europe, benye biko Afrique, banajiunda wote kwa pamoja. Kisha sasa banatengeneza bongo moja yenye hawezi amini. Banasema hivi, ba avocat ba Goma, benye biko Goma, ba Kinyamulenge, ba Batusi, tuseme hivyo ni Batusi. Ba avocat benye biko Bunia, benye biko Goma, benye biko Paris, benye biko Bruxelles, benye biko Londres. Wamefanya documentaire enye ina cible tu matorture zenye zinafanyika, arrestation arbitraire, ok ça va, pillage, discours de haine à caractère ethnique. Unaona hii vitu hapa hivi, tuzungumzie tu kwanza hivi vitu hapa. Bana documenté juu ya assassinat ciblé, des tortures, des arrestations arbitraires, des pillages et des discours de haine à caractère ethnique. Nikuishie tu hapa. Sitashuka chini sana ni yeah, hii ni ya muhimu sana pia. Yeah. Kisha banasema hivi.
Minembwe, raia wa Banyamulenge biko menacés kwa kupigwa na madrone za kivita kutoka Bujumbura. Huko opération iko nafanyika ya armée burundaise, armée congolaise, huko ebo banabaita bazalendo se ni bamilisi, huko ba wazalendo, kuko ba Imbonerakure, huko FDLR. Nawa iyi ni collectif ya bavoka ya Batusi yenye balitengeneza. Sorry. Sawa. Hii balifanya mahususi juu ya nini? Kuonyesha jamii ya kimataifa kwamba ebo biko bana baonea, biko na bafanyia vitendo venye abistahili, venye abiko. Huko naona niveau ya aba batu gisi biko bana peleka mambo yao. Kisha benye ebo biko banafanya, biko banabitia chini ya kapeti, banatoa benye ebo biko banafanya ndio banabiattribue ku serikali. Serikali ndio ionekane ndio ilifanya ile mamanyanga yenye ebo biko wanafanya. So hatuwezi kuencourager hii mambo iendelee hivi. Sawa. Naweza kuzungumzia kitu kuhusiana na vitu mbili tu ndio mimi naona hapo kwangu naweza nikabisema. Sawa, naweza nikabisema. Kitu kimoja, hii inaonyesha kwamba hii vita yenye iko inafanyika Mkongo haiko vita juu ya liberation. Bado tukue clair. Haiko vita juu ya liberation, bali iko vita yenye iko ethnique. Ina maana sasa, kwa maana hii Batusi ndio wenye hii vita. Banakuya na hii vita juu batudomine, bakamate maeneo yetu, batuongoze. Ndio maana ya hii vita. Kwa hiyo tu Kongole mwenye iko nashirikiana na aba jamaa aanze kuelewa kwamba hii vita haiko ya kwabo. Hii vita ni ya Batusi. Biko na vyao venye biko wanatafuta. Na ndio hivi venye mnaweza kuona hapa. Hapa Risama kuko mtu mmoja mwenye alikamatwa Burundi kwa ambasada ya Kongo, ule bwana Ruboneka Laurent ambaye alikuwa anafanya kazi Mombasa, alikuwa mkaptiri ya mafoto, alikuwa ni membre wa Peace Amahoro Association ya Banyarwanda, ile association yenye inakuwa ina contribute franga juu ya kusaidia ya kupatia Batwigwaneho ba M23 ile pale. Sawa? Na hawa jamaa biko na system moya. Kwa hiyo ni batahadharishe tu ba Kongole buko diaspora. Ukiona mtu wa hivi, haba watu ya mapua mrefu, anakuja anakuambia, bwana, niko na ndugu yangu iko Beni, kwa hiyo niko naomba unisaidie gisi ya kumtumia franga juu mie system yangu kidogo iko na problem. Bongo banatuma franga destination kwa mtu mmoja, sasa banazigawa kwa watu hata 20. Atakwambia we unatuma kama ni $500 ama $1000, unamtumia ule mtu wake. Anaambia mwingine naye anamtumia ule ule mtu wake. Anaambia mwingine naye anamtumia ule ule mtu wake. Anaambia mwingine naye anamtumia ule ule, sawa? So unakuta franga zinatoka huku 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 titi karibia hata batu 100 zinaenda kwa ule mtu. Kisha ule mtu ana récupérer zile la anazitia kwa M23, anazitia kwa nani? Et alors ça c'est pas gentil, ça c'est pas bon. Hataki kuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo kama mtu anakuletea franga juu ya kupelekea makundi kama hiyo, unakatala. Akikwambia tu hizi franga naomba unisaidie nipelekee ndugu yangu, kataa, mwambie naona usiku. Hii ni kitu kimoja kikiwa kinafanyika sana kule. Sasa ndugu zetu ifo mkuwe prida na hii. Mwe peke ndo mko mnasaidia kufavorize na hawa jamaa kutuma franga huko ambazo ziko zinakiwa kufanya matatizo. Jamani mtaelewa, mafua iko inataka kunisumbua sana. Unajua si bwana harusi watarajiwa bwana ni problem. Bo, sasa Huyu bwana kuwa kukamatwa kwake ndio tunarudi sasa kwa kesi hapa juu. Banasema les assassinats ciblés, des tortures, des arrestations arbitraires, des pillages et des discours de haine à caractère tribal. Yani ebo mtu wabo akikamatwa kwa makosa déjà iko arrestation arbitraire, banafunga kimakosa, na ndio ile yenye baliaminisha bakongole, banafunga mubembe wito mwana, haiwezekani, haiwezekani, mtoto wetu, leader wetu ile banafunga mnande nani. Leo kuko bumbafu moya ule mwalikuwa mtu wa Lucha ambaye alijiunga na M23, ni porte parole wa nani wa gouvernorat ya Goma. Leo iko nasimama kwa mitingi anaambia banande, mnaona hakuna general mnande hata mmoja, hakuna kuna mnande hata mmoja. Donc biko naingiza bitu mukabila ukabila, alors ukabila haitatusaidia kitu. Sawa. Kwa hiyo ndugu yangu Banande, najua Banande mko mnanisikiza mzuri sana. Mwache kumsikiliza huyo mjinga nani huyo. Nitakwambia jina lake. Na foto yake ndio hiyo hapo. Yeah. Mwache kumsikiliza huyo jamaa. Huyo ni mongo, mongo iko na wapotosha. Sawa. Alikuwa mtu walite mejuu ya supu, tamaa tu yake binafsi zinamtuma mpaka anaenda kujiunga na M23. Sasa atabasaidia kitu gani? Abasaidii kitu. Huyo ni mwizi na ni mtu wa hovyo kabisa, afai hata kidogo kusikilizwa. Kwa hiyo tuachane na masuala ya ukabila. Oh, juu sisi ni Wanande ndio tumunge mkono. Huyo jamaa iko mu maendeleo zake ye peke. Sawa? Iko mu maendeleo zake ye peke, wala hata basaidia na kitu. Oh. Hata wasaidie na kitu ndugu zangu, watu wanatakiwa wasimame kama wananchi, sisi wenyewe tupiganie taifa letu hili. Hili taifa ni la kwetu. Aliko la Mnande, aliko la Mnani, aliko la Mnani, hapana. Sisi kama tutashindwa kusimama, tutaenda pabaya sana. Huyu jamaa anaitwa Lumumba Muyisa. Unaona? Lumumba Muyisa iko na sensibiliser na Banande. Baingie mwe M23. Haiko bien. Hapana kujiunga na ile makundi ya terroriste. Hamtaki kujiunga na makundi ya terroriste. No, jamais, jamais, au grand jamais. So, nchi ina bakongole, ba patriote. Sasa kitu ambacho nitaka niweze kukupatia ni kwamba jamani, mafua mteleo. Hawa jamaa wako na mbinu chafu sana. Wako na malengo mabaya sana dhidi yetu. Sasa wako wanafanya lobbying juu ya kuua makoro ya Doha, juu ya kuua makoro ya Washington ambazo ziko na favori kubwa kwa nchi yetu. Unajua sie nchi ilikuwa iko kubulongo miaka mingi sana. Kabila alitudanganya miaka mingi sana, alikuwa anatupiga kwa maslahi yao kwa miaka mingi sana. Sasa tunaanza kuvunduka, wao wanaona kiwatishia pabaya. Ndio maana wanaanza kufanya hizi malobingi. So tutakwenda kumsikiliza Bwana Andre Bya Dunia kwa kile ambacho watu kumalizia asubuhi. Hiki ni kitu cha maana sana na tunatakiwa wote tuungane kwa pamoja. Nchi hii ni ya kwetu na tuko na kila sababu ya kusimama kupigania taifa hili. Endapo sisi tutashindwa, basi watoto wanaokuja watatuona sisi wazee wao ni wajinga moja wale juu sana. Watatulaumu sana. Sana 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 sana. Kwa hiyo sasa tumsikize Bwana Andre Bya Dunia.
Sijui kama tuko na façon moya ya kuona vitu kwenye viko vinaenda mwa hii vita yenyewe wanatuimposea Banyarwanda. Nitatu kumbusha kwamba hii haiko vita ya Mnyarwanda tu, mais ni vita ya mutusi yeyote ule kwenye iko mwa hii monde yote. Hii planète Terre kote kwenye kunapatikana mutusi, hii ni vita yabo. Na selon bao hii ndo carte ya mwisho après maisha kama AFDL, RCD, CNDP, M23, hii AFC M23 iko presque dernière carte. Parce que benye biko en jeu, benye banaingia mu danse, biko nacheza, biko mu piste, basi kudanganyi. Mnaweza kusikia bamwa leo wanatoka, oh hapana, sie tuko batutsi mais hatupendi mavita, tout ça c'est une façon ya kuendormir batu basiwaze ke bote bako mu lobbying, mais tu mututsi kwenye iko mwa hii nchi, mwa hii dunia nzima, anajua ce qui se passe au Congo. Nita préciser byote vyenye viko vinafanyika leo, au accord ya États-Unis, au accord ya Doha, accord de principe, sijui nini, kama bile vyote, Mutusi hana wakati ya kusikia vile vyote. Juu ya nini? Je vais vous informer que lobbying Tutsi ilisha parvenir kuconvaincre même quelques sénateurs américains. Ba sénateurs américains wanakuwa 300 kama 40 combien kule. Mais basha parvenir kuconvaincre au moins 52 sénateurs. Na wale wa sénateurs américains banaanza kumettre déjà en doute ile accord ya Washington ya États-Unis. Naanza imettre en doute. Banaanza kusema oh, environnement yenye balisigner emo haikukuwa clair, il faut bajiexpliquer, Trump a expliqué comment ça se passe, est-ce qu'on peut d'abord suspendre ile accord en attendant vingine? Sasa pale njo mimi nikaona giza ya 17h inaanza kuya, giza ya 18h inaanza kuya. Ça veut dire Batutsi bashaelewa kwamba gouvernement congolais iko na ma incohérence ya mingi. Incohérence ya kwanza ni kwamba habana tena confiance na FARDC niko ku terrain yote, pas toutes les FARDC. Hawako bote. Il y a encore des FARDC benye bako kumulengo wa kutetea nchi, mais aussi kuko bale ba FARDC batumika na Kabila, bale déjà même si unafanya nini hauwezi babadilisha. Bale bote batumika mu RCD walikuwa mixé, wakaingia wa mixage na vingine wakaingia mu FARDC, bale hata wapatie nini habawezi kuacha idéologie Tutsi. Hata ufanye nini. Na ni wakati nilikuwa ningali président wa jeune ya Uvira, nilikuwa coordonnateur wa société civile kuFizi, Uvira, Mwenga na Walungu, j'avais encore dit ça. Wakati Felix anakamata pouvoir, j'avais écrit, j'ai une note, je peux le publier, naweza publier ile barua hapa. Nilisemaka tusaidie première année ya mandat yake apermite basoda yote ya RCD bale ba MLC balikuwa côté moya, parce que kuko accord yenye nasema kwamba basoda yote ya RCD habawezi kutoka kueneo côté est. Donc mtu anampermitaka anatoka Bukavu anaenda Baraka, kitoka Baraka anaenda Misisi, kitoka Misisi anaenda Kisangani, kitoka Kisangani anakuya Goma. Hawezi enda upande wa zingine ma ouest kule, paske balikuwa na deal yabo yenye habayafikia iko. Maintenant les Tutsis ont déjà compris que kuko ile incohérence ya kwanza. Incohérence ya pili, bako wanaaccuser président ke harespectake maaccords, harespectake ule ndo yake, hata tukivifanya leo atabigeuka kesho. Mnanisikia? Ya tatu, incohérence ya tatu, bako wanaanza kuaccuser wazalendo ke ni milice. Banaambia président wa république: désormais usituitake bapantins, usituitake basupplétifs ya Rwanda, usituitake baterroristes, usituitake, usituitake, usituitake. Mais au même moment bao bako najipermettre bakienda Doha, wanasema il faut gouvernement ijidésengage, ineutraliser bamilice yabo ba wazalendo. Qui les a dit que les wazalendo sont une milice? Hatuko ba milice. Nous, nous sommes des républicains, tuko batoto ya nchi, des nationalistes benye baliona kwamba nchi haiwezi kuenda, bapatriotes wanaona nchi haiwezi enda mu agression, gisi tuko tunaona hivi, tukamate silaha tujidéfendre. Mais maintenant pale ndio nitafuta kuattirer attention yenu. Rwanda alisha découvrir kama byote benye batenda kufanya kule maEtats-Unis, mawapi mawapi mawapi, ntralala. Et puis les Tutsis ont un lobbying très très compliqué yenye iko ya yulu sana. Niveau ya lobbying yabo iko yulu sana au point que sie ku niveau yetu kusema tuifikie, nous devons faire un sacrifice, na sacrifice inapashwa kuanzia kuwafanya siasa ya kwetu. Bafanya siasa ya kwetu bajikaze, baitike kupoteza pesa gisi wengine wanapotezaka pesa, baanze masorties ya malobbying, parce que batusi bo banachangaka même franga, nous aussi on va contribuer nabo baende bakwe banaona bakuwa kwenye wengine banabaonaka kwenye mtusi anafikaka. Qu'est-ce qui peut empêcher c'est que un Congolais député de notable mweko na pesa be wanajua lobbying, kama benye biko na pesa habana macapacités ya kufanya lobbying, baassociés wengine benye habana franga, tunafanya balio na pesa, balio na akili, balio na hii, tunafanya nani carter moya, na sisi tunaanza kufanya lobbying kwenye wengine wanafanyaka. Mtu sasha découvrir kama ku terrain ni marepli stratégique kila siku sie, et donc pourquoi atoke tu hivi hivi tujua natokaka?
Hapana, benye bilibaleta habayabifikia na habatatoka. Kenye kinabakia hapa peuple congolais ni kujiimposer, FARDC pewe nguvu na bazalendo bapewe nguvu. Kama habana tena confiance kwa FARDC yote, mais il y a encore des éléments FARDC benye biko na nguvu mingi na bako banalia kuona gisi nchi iko na inabebelewa hivi. Mais qui va les soutenir? C'est le gouvernement. C'est le gouvernement. À travers qui? À travers les députés. Ba députés bande bamwone président, bamuoneshe clairement qu'il faut maintenant, c'est le moment, parce que ça y Uvira itakuwa encerclé. Uvira c'est le dernier verrou. Uvira ikikuwa tombe tu inaanguka mikono ya baba bandi, na wakiona kama wanashindwa kuikamata batatuacha, tunabakia mu ile banaenda kamata kule Makaniola, banakamata Mawalungu, banakamata Shabunda, Shabunda banaingia Kindu, Kindu takia sikia banatokea Salamabila, tutakia situka kesho wanatokea Kilembwe, banatuacha banaenda Tanganyika. Hapa tunakuwa wapi? Katuko chef-lieu ya province, hatuko chef-lieu ya province, hatuko capitale, tuko territoire. Sasa washakamata Katanga, bashakamata Kisangani, bashakamata Manyema, Uvira, Uvira tubakie tuko wapi? Serikali ifunguke macho, serikali tupatie silaha, ipatie bazalendo silaha, isoutenir bazalendo, baone mabunduki zenye ba M23 bako nazo, baziéquilibrer, batupatie na sie, parce que bunduki zetu tuko nazo, c'est vrai bazalendo wanaweza kamata Bukavu kesho, wanaweza kamata, wanaweza fika mpaka mama, mais est-ce que bako na base arrière? Est-ce que bako na logistique ko 50? Est-ce que tuko na chakula? Est-ce que tuko na dawa? Est-ce que tuko na munition? Est-ce que tuko nafasi tunaweza tunziwa wakati tunapata mablessure? Donc gouvernement ifunguke macho, na gouvernement itafunguka macho hiyo peke, paske bajouisseurs bako bengi mu gouvernement, kazi yabo ni kukula, kazi yabo ni mbona mimi nipate ministère niangalie kanda détourner kidogo, niuze nyumba, niuze villa na vingine. Mais est-ce que bako na akili kusema kwamba Uvira leo njo litumana bangali banakula vile? Parce que Uvira batoto ba Uvira bangiachaka batu bamwa bangetoka Fizi, wengine batoke Uvira, wengine batoke Walungu, wengine batoke Mwenga, wengine batoke Manyema, bakie kujisoutenir hapa, bakatale Uvira sikamatiwe kama ile kukula yabo Kinshasa habakule tena. Mais pourquoi cette heure? Akili yabo sai kila mtu nio balinima poste, balinima ministère na mimi ndatomboka. Est-ce que akili ni kukula? Pourquoi on ne peut pas venir manger après kustabiliser nchi? Pourquoi kulomba tu chakula, hein, nipate ministère, nipate ministère? Soutenez les wazalendo, s'il vous plaît. Peuple congolais, tufunguke macho. Soutenons les wazalendo, tutie gouvernement pression isoutenir wazalendo parce que ni batoto ya nchi. Hamuna FDLR, hamuna FNL, hamuna nini, ni batoto, ce sont seulement les Congolais. Benye banasema haiwezi kuwezekana nchi yetu iende, twende tupambanie nchi yetu. Mais Mutusi ashaona kama kuko faiblesse na haiko tayari kutoka. Mutusi haiko tayari kutoka. Anaweza kia kutoka après des années, mais il faut kwanza un équilibre de force ku terrain. Un équilibre de force ku terrain. Aone kwamba naanza pigwa. Basha nyang'anya eneo fulani, basha nyang'anya eneo fulani, niko obligé kwenda kuongea nisipoteze maeneo yote. Mais dès lors que hayapoteza hata eneo moya, yenje iko naenda natupiga, tuna replier. Oh, repli stratégique. Hawezi kutoka kumakaratasi bongo yenu. Moma haiko ya kubatoa kumakaratasi. Bile vya nonantu ya 2003 haiko ndio vitarudia leo, kama hatukumpiga, kama hatukumnyang'anya maespace. Tulikuwa tushakamata Bukavu, tulikuwa tuko déjà Makavumu kule tusharécupérer aéroport. Wanajua kama gouvernement congolais itaturavitailler partir ya aéroport ya Kavumu kama balisha fléchir na kama bako wanaenda Doha, hebu ndio walikuwa wanakuwa wa kwanza kufika Doha. Mais wanajua kama hakuna kitu, tutawapiga sana sasa, tutapiga sana sasa, watareplier tu, batarudia nyuma, habatatoka.
Naam, na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa leo. Na kwa yote ambayo nilikuwa niko nayazungumza, nafikiri nitaka tu nigusie gusie kidogo hawa jamaa jinsi wako wanazungumzia masuala ya ukabila, masuala ya nini. Wao ndio wanaleta ukabila na sio sisi ndio tuko tunatengeneza ukabila. Tuliishi nao miaka oh sorry, leo sio kama nini jamani. Tuliishi nao miaka mingi sana toka zamani. Hakuna siku mkongomani aliwahi kumfanyia kitu kibaya. Hakuna siku mkongomani aliwahi kumdhulumu hata kumwibia kitu chake hata siku moja. Lakini wao ndio walikuwa wako wanatengeneza njama dhidi yetu miaka yote hii mpaka sisi walikuja kujilipua. Kwa hiyo ndio hivyo, tukutanane majira ya saa 9.